Dada hapo unarekebisha nywele yako na interface vizuri, kama ilikuwa imechakaa unaweza ukaiweka vizuri kabisa hapo, alafu unarudi tena kanisani. Eneo la pili liko huku, unazunguka huku, unaingilia mlango hapa nyuma hapo ni kwa wazee wa suti. Unaweza ukarekebisha tai, alafu baada ya kumaliza kuirekebisha ondoka pole pole, usiondoke haraka kama umekumbushwa. Ondoka pole pole, rudi kanisani, alafu tunaendelea na majukumu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri maelekezo yangu yamekaa vizuri na kila mtu azingatie. Alafu twende kwa nidhamu. Twende kwa nidhamu. Unapoona mtu mkubwa ametangulia, wewe kijana unaweza ukajikaza ukasimama kama afande mlinzi. Hiyo inaweza ikatia heshima sana. Kwa hiyo sasa tunaanza na kwaya. Tunaanza na kwaya. Hatujapata orodha ya kwaya zitakazofika, ndio maana tunaziitia hapa hapa. Kwa kwaya zote zilizofika, naomba nipate taarifa kwa viongozi wa kwaya, alafu baada ya hapo nitamkabidhi mwanadada atakayetuendeshea kongamano la kwaya mpaka hapo tutakapohitimisha, mambo mengine yataendelea. Sema amina. Kwa hiyo ila tunaanza, tuanze na wenyeji wetu Imani Gospel Singers. Haya, wenyeji wetu watatufungulia. Baada ya hapo tutakwambia na majina.
Neno la Mungu linasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Narudia, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sema amen. Niombe kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu uishiye milele, ni neno lako Bwana ambalo limesimama kama mtumishi wako. Naomba Bwana ukanitie nguvu, hata wanaokwenda kusikia wakasikia sawasawa na mapenzi yako. Utukufu ni wako, neema ni yako, baraka ni zako, katika jina la mwanao Yesu ninaomba na kuamini, amen. Sema amen. Nisikilize kwa ufupi. Wote mliokusanyika mahali hapa, Mungu ametuheshimu siku ya leo. Mungu ametupa nafasi siku ya leo. Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike katika waraka ule, barua yake ya kwanza sura ya 5, anawaambia ombeni, tena anasema furahini siku zote, alafu muombe bila kukoma, lakini shukuruni kwa kila, hata likiwa baya shukuru, hata likiwa zuri shukuru. Neema Bwana iliyotukusanya mahali hapa, kila mmoja anapaswa amshukuru Mungu kwa kumaanisha, kwa sababu Bwana aliyotutendea ni makubwa mno. Tumetembea katika mambo ya kuhangaika, ya migogoro, ya mambo mengi ndani ya kipindi cha miaka 8. Lakini ndani ya miaka 8 hakuna aliyerudi nyuma. Wote tulisonga mbele, wote tulimtegemea Mungu, wote tulisema heri Yesu atutendee mazuri. Na ndio maana imefika siku hii ya leo, unaona tumekusanyika makanisa yote ili kumshukuru Mungu kwa tendo aliyotutendea. Sema amen. Haleluya. Wengi hawakulala, wengi walitishwa usiku na mchana, lakini kwa sababu tulisimama na Bwana, na ndio maana leo tunakwenda kumshukuru Mungu. Wengine huwa wanapenda kushukuru wakipata mema tu, wengine anapenda kushukuru tu akibarikiwa sana, lakini tunapaswa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata kama hujapata, lazima umshukuru Mungu. Leo tumekusanyika mahali hapa katika kanisa hili ambalo ni la kwenu pia na sisi ni la kwetu. Haleluya. Pale mwanzo nimesema labda mkujua, mimi ninayeongea ndiye mchungaji wa kanisa hili. Sema amen. Ndiye mchungaji wa kanisa hili, namjua Mungu anavyofanya kazi. Na tunapokwenda kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu atusaidie sana, kila mmoja, haleluya, azame ndani, akumbuke kule tulikopita. Inawezekana wewe ukupita, lakini kuna mambo uliyapitia na leo umefananishwa katika jumuiya hii. Umshukuru Mungu kwa mambo yote aliyokutendea, yawe ya kitaifa, yawe ya kiwilaya, yawe ya kimkoa na yawe ya kanisa la mahali pamoja. Haleluya. Hebu niulize wazee wa makanisa mliokuja hapa, tunyoshe mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuende vizuri, shukrani na kuwatii watumishi wa Mungu wanaowaongoza ili waende vizuri, na usiingilie mapato na shukrani vinavyotolewa kanisani vya mtumishi wa Mungu, unatafuta laana. Amen. Niwaambie msio mnachana chana bahasha za wachungaji. Imetolewa mtumishi wa Mungu, sasa wewe wanakupangia kura, wewe unapangiwa kura wewe. Amen. Yaani shida ni kwamba watu hawaliishi neno, wanaishi mapokeo, wanaishi na vitu vingine walivyovizoea. Bwana wewe, Jumamosi kunywa supu ya mbuzi ni salama. Unamwambia mchungaji Ruta nikabebe zege wakati Mungu ameniita. Aba ya ianze kuponda kokoto wakati na watu au watu umenipa wa nini? Utumike. Tubebeane mzigo.
Walipoteremsha mkono, Israeli wakashindwa, wakasema tuweke jiwe tutegemeze huku na huku. Mkitegemeza kwa shukrani na maombi, makanisa ya Bwana yatafunguliwa, magonjwa yataisha, viwete watatembea, viziwi watasikia, kila mmoja atakuwa kwa Bwana wake. Sema sikae na mabifu bifu kule kanisani. Abaya, unakwenda kustaafu, anatazama kwenye gudulia, anaona atapokea milioni 700, kutoa milioni 70 kwa mchungaji inakuwa kero. Toa ubarikiwe na pesa yako ilindwe. Mshukuru Mungu kukufikisha kwenye shukurani hiyo ya pensheni yako. Zunguka zunguka hapa. Hivi leo wakiita mtu hapa, Bwana Yesu asifiwe. Wakiita mtu wa maabara hapa, wangapi wana maabara huko waliookoka? Hivi nani alikwambia wewe umiliki vitu vidogo vidogo? Unamiliki vitu vidogo vidogo kwa sababu hutendi katika yale Mungu aliyokuambia. Tangu sasa mkatende Mungu alivyowaambia na alivyoagiza. Mtashuhudia wenyewe makanisani, baraka za Bwana zitamiminika. Wasiozaa watazaa makanisani kwenu, wasio na watoto watapata, watumishi wa Bwana watabarikiwa, hawatasumbuka, hawatalia machozi sana, maana mtakuwa mmewategemeza kwa kila jambo. Amen. Baada ya kusema maneno hayo, leo ni siku ya kumshukuru Mungu, si ndio? Wangapi wamejiandaa kwa tukio la leo? Maana sio la kwamba umeshukuru mtu wa jana ghafla. Wangapi wamejiandaa? Uko wengi. Wangapi hawana habari kabisa? Hakuna aliyenyosha. Maana ungeniambia una habari, ningekwambia nani aliyekuleta hapa? Amen. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Kila jicho litamuona. Kila ulimi utakiri. Piga makofi kwa Yesu. Hilo lilikuwa ni neno fupi kwa ajili ya shukrani. Nilikuwa sihubiri, nilikuwa sifundishi. Mimi ni mwalimu mwinjilisti. Wangapi wanajua wamevuka? Wangapi wanajua wamevuka? Wangapi wanajua wamevuka? Punga mkono hewani. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Sasa kwa kuwa shukurani sio siri, sema amen. Kwa tukio kubwa kama hili, nataka watu 10 wapite hapa mbele. Watu 10. Watu 10. Kama kweli wewe umekusudia kumshukuru Mungu, watu 10 wenye 10,000 watoke mbele hapa. Naanza mimi. Naanza mimi. Ngoja, wamebaki wangapi? Unafikiri tunahubiri vitu kwa maneno? Hatuhubiri vitu kwa maneno. Haya, hapa. Sogeza hii madhabahu hapa. Zakaria, tunataka Bwana aende kutubariki. Sio vitu vya siri hivi. Wewe unakaa kanisani, hapa ndio kipimo chako Bwana. Bwana akubariki Kaduru. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki mtumishi wa Bwana. Mwetu, usomile tena. Bado amka huko nyuma huko. Ngoja tuone anakuja Yesu. Wengine kumbe anaamka kwenda nje. Ukuachie. Bado tena wachache. Bado wachache. Hiyo hela uliyokuja nayo njoo utaona Bwana anakwenda kutendea nini leo. Njoo. Njoo. Ipo tabu. Umevaa vizuri, shati zuri, kiatu kinawaka. Nje umepaki gari, umepaki pikipiki, alafu unajikalisha hapa. Karibu, karibu, karibu. Nafasi karibu, karibu. Au mpaka tuombe tukemee pepo. Hakuna kukemea pepo kwenye utoaji, leta hela tu. Wala